Tuko na CEO mwenyewe wa Boot Party anaitwa Moko Biashara. Moko ni aje?
Fresh na ndugu yangu.
Fresh, uko poa?
Uko poa?
Stamina, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Michongo mingi ya Moko na kuwepo. Hivi ushikaji wako na Moko alikuwa meneja wenu by that time.
Ah.
Tumeshazoea mameneja wengi bana wakifanya kazi na wasanii baadaye inakuwa ni chui na paka. Hivi ushikaji wenu una bondi na nini zaidi ukiachilia mbali biashara?
Ah, sisi washikaji si ndugu. Kwa hiyo hatuishi kishikaji, tunaishi kindugu. Ndugu wapo kila siku.
Okay.
Mimi niko na Moko hata kama wewe unioni naye. Yaani tupo kwa sababu tunaishi hivyo, yaani si kila siku tunaishi.
Okay.
Kwa hiyo boot party zilizotokea nyingi kuna mashow hapa yaliingiliana ingiliana nakuta niko kwenye maokoto huku namwambia wewe mwanangu tukiwa free tunaibuka kama hivi, niko free mapema, mimi ndo msanii
Maokoto. Yeah.
Bongo 5 vipi Bongo 5? Mimi ndo msanii wa kwanza kufika hapa na.
Okay.
Kwa sababu mwanangu.
Sawa. Okay, ulishawahi kupata experience ya kuhudhuria boot party? Hata moja. Okay.
Najua kwa sababu hata kama hujawahi kuniona zikiwa zinapangwa hizi mimi nakuwepo.
Ah, okay.
Kwa hiyo najua yani kila kitu behind the camera, najua kila kitu. Najua Arusha kinafanyika nini, wapi kinafanyika nini, hata kama sipo.
Okay.
Kwa hiyo I know that this experience na ni kitu kipya, ni kizuri kwa sababu wewe ushawahi kuona wapi boot party yani?
Mimi sija kuiona.
Sasa kama kitu kipya inabidi tukipe bless, tukipe bless zote.
Sawa, kumefanyika mikoa mingine, Dar es Salaam ilianzia hapa pia ilifanyika eh? Kwa experience yako wewe kwa kuitazama boot party kwa Dar es Salaam imekuwa kama na utofauti fulani hivi. Kuna pre-party nyingi sana zinafanyika hapa kati. Pengine unaweza kumwambieje mtu ambaye hajawahi kufika kwenye boot party, lakini unamwambia sasa, hebu njoo kwenye boot party ambayo inafuata Dar es Salaam, ile main kabisa, usikose kwa sababu ya boot party na kitu hiki na hiki kizuri.
Cha msingi unajua ushaenda sehemu nyingi, unaenda unakunywa tu. Si unanielewa? Inabidi u experience kitu kipya. Boot party ukija una experience vitu vipya ambavyo uvifanyagi. Wewe ushakwenda wapi sehemu unakunywa buti liko wazi? Buti kwa nini liko wazi? Si inabidi lifungwe. Lakini liko wazi na wauni tuko chini ya buti na tunakunywa. Kwa hiyo unakuja ukija hapa unakuja ku experience vitu vipya. Na hizi ni pre-party tu. Siwezi kuaibia siri lakini hiyo ya daa hiyo inakuja ni noma sana.
Okay.
Inabidi sana.
Moko, pre-party zimekuwa nyingi, hii ndio party pekee ambayo ina pre-party nyingi kuliko zote Tanzania.
Unajua kwa sababu gani? Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Stamina ni moja kati ya watu ambao ni washiriki kwenye kila idea ya kuongeza madini ya Boot Party. Kwa hiyo watu wasije kafikiri kwa sababu hawaonione naye nini, yani yuko behind kabisa. Kuna washikaji ambao wako behind kwa ajili ya Boot Party. Hatuwezi kuwatamka wote, lakini watu wasione tu kwamba ni Moko tu, kuna watu pia wako nyuma wengi sana ambao wanafanikisha. Hizi ni pre-party ambazo tunazifanya kwenye liquor stores. Kwa leo tunapiga hapa, kesho ni Bahari Beach kule. Bahari Beach liquor store, unaelewa? Tushamaliza sasa, tunatangaza rasmi tarehe ya Dar es Salaam ni wapi.
Kwa hiyo imebaki moja pre-party.
Imebaki moja.
Sasa moja. Tuheshimiane. Sasa kapigwa hata
Sio moja.
Bado.
8. Plini nyingi.
Ni nyingi.
Plini nyingi.
Unaweza ukashangaa tukaenda kupiga Tabata, Kigamboni, Arusha.
Plini. Hatujamaliza bado plini.
It's all about the pre-party.
Okay, unaonaje katika sehemu ambazo unatembea ukiwapelekea hii idea sasa ya boot party, wao wanaipokeaje? Lakini pia wanajiandaaje unavyoona wewe kuelekea pre-party ambayo ni main kabisa, haikupi pressure pia ukiwa kama muandaaji kuona kwamba kwenye pre-party uitikio kama mkubwa sana, inakuwaje kwenye main party yenyewe?
Ya bana, kwanza kila kitu ni mchele. Yaani hauwezi kuandaa kitu bila hela, kila kitu ni mchele. Kwa changamoto tunazipata, lakini thanks God kwa kweli sikuficha. Pre-party au boot party tayari iko midomoni mwa watu, watu wanaijua nini bana boot party, boot party ni nini. Hizi unajua neno branding, branding yote ile huwa lazima itengeneze ndani ya miaka miwili, miaka mitatu. Lakini brand yetu ya boot party imekuwa ni simple sana kwa sababu watu wanakuja na ndinga, wanafungua buti, wanakula bata. Tupate experience zingine kabisa. Ogopa unadondoka sehemu na mpira wako afu unafungua buti, unaenda counter unachukua mtungi, unakuja kwenye buti. Just an experience. Alafu pia tuna ma DJ ambao wanapiga kwenye boot party. Stamina anaweza akachukua mic sasa hivi akasalimia tu watu. Yaani boot party experience yake ni kwamba anaalikwa msanii kuja kuona experience. Next time msanii anashika mic ana perform. Wewe kesho kutwa unamkuta Stamina ana perform kwenye boot, wewe unaonaje?
Nyama sana.
Watu washaona tu kwenye stage, lakini unamkuta Stamina ana perform kwenye boot. DJ yuko kwenye boot, pombe zinanywewa kwenye boot, washikaji wamekaa kwenye boot, kila kitu kiko kwenye boot. So boot party ni experience moja ambayo ni noma sana. Stamina, la mwisho la kumalizia ndugu yangu.
Alafu buti sio lazima liwe la gari. Mdomo wenyewe ni buti, njoo ufungue hata mdomo tu. Ukifungua mdomo unakunywa.
Sema Stamina, huyu mwana kama umeneja na ukataa sasa hivi.
Nani?
Huyu mwana
Ametendwa sana.
ametendwa. Nasikia amemkata sana.
Hataki mambo ya umeneja ndugu yangu, hataki.
Tena aliniambia kwamba hataki wasanii wa hip hop kabisa.
Hiyo hajawahi hajakusema hayo.
Wako aliniambia.
Sema tu issue za wasanii nimeamua kidogo tufanye kwanza vitu vyetu. Sio kwamba sintorudi kuwa meneja au kufanya kazi na wasanii, tunafanya kwa sababu kama Stamina mimi naweza nikaa nafanya naye kazi labda kimya kimya au nafanya na mtu mwingine kimya kimya, lakini ile sasa ile mazima bado kwanza, acha kwanza huu mwaka upite. Alafu tutajua.
Kwa hiyo umegoma kabisa kutuambia tarehe ya boot party Dar es Salaam.
Nashindwa kuambia hivyo kwa sababu gani? Nataka nifanye surprise ya kuitaja hiyo tarehe kwa sababu nitakuwa na watu kibao huku nyuma ninapokuwa naitaja. Kwa hiyo sitaki pia waone kama nimetoboa siri, lakini sio
Huyu anatuchimba tutoe content zetu.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma bwana, baridi sana.
pamoja sana, pamoja sana. Bana, mimi na madj wangu pia.
Yako uko na